Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibu katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto, tuko na Ras Kajole, mzee wa kumwaga moto. Jana tulishia pale, tulikuwa tuna Mr. Lee pale anasema sasa tuondoke, lakini bila kuendelea, pia tuwakumbushe wadau kwamba wasisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kucomment na kuchoose.
Twende twende,
Bila kusahau wadau mbalimbali ambao mnaohusika na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, tunawaomba sana kwamba tunahitaji sana vifaa ambavyo vya kurekodia endapo kama kamera, mtu ana kamera au maiki pia, basi tuna mahitaji sana hayo makubwa sana, au kwa chochote ambacho tulichokuwa nacho kama ni 5,000, 10,000, elfu ngapi, ili tuweze kufanikisha kuweza kununua vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna au kuna kitu ambacho kuongelea Ras Kajole?
taongea baadaye.
Tuongea baadaye.
Baadaye.
Mwaga moto mwanangu.
Asmani Sefu Istaria aliponiambia sasa hii muda twende zetu nyumbani.
Twenzetu.
Nikamwambia okay Mr. Lee, twende zetu. Basi Babu Sefu kwa sababu nilivyomzoea yule, au sio? Basi mimi naingia ndani ya gari, yeye anatoka tena anarudi zake ofisini ndani. Basi mimi nikawa nimekaa ndani ya gari. Akatoa akakaa kule kama dakika 15 hivi. Alafu akatoka. Akaingia ndani ya gari, tukawa tunaondoka zetu. Nakwenda barabarani namuuliza Mr. Lee, mbona umewahi sana kuniambia twende zetu, alafu mimi nikaingia ndani ya gari, wewe ukarudi tena ofisini? Ananiambia Abdul, binadamu ujue anakuwa hana guarantee. Mimi naweza nikajiona niko perfect lakini nikawa nakosea, lakini wewe unioni kama mimi nakosea.
Nakosea.
Kwa sababu kwanza wewe uko chini ya utawala wangu mimi. Kwanza nini kilichokufanya uniulize hivyo? Nikamwambia mimi nitakiwa nikae huku nje, wewe umalize shughuli zako alafu ndo uniambie tuingie ndani ya gari tuondoke. Lakini wewe umewahi kuniambia mimi nimeingia ndani ya gari naona tena wewe unarudi ndani. Anambia Abdul, kuna kitu nilikosea, nimeenda kukirekebisha. Tamaafu ndugu yangu, my brothers. Unajua South Africa kuambia tamaafu wale Waislamu, yani tamaafu, yani na maana kakose, yani umsamehe.
Kakosea.
Nikamwambia hapo basi mwenda zetu mpaka home. Home kule kakaa sana nje, wakati mimi nimeingia ndani, yeye kakaa sana nje kwenye gari mpaka mwanae mdogo anaitwa Gulam akatoka ndani akaenda akakaa naye pale nje kwenye gari pale. Akakaa sana kwenye gari. Sasa mimi natoka ndani nataka kwenda dukani, namkuta yeye yuko nje. Nikaona hii hata siku moja sijawahi kumuona.
Kumuona
Yani akija ujue anaingia zake ndani. Basi mimi nikapita nenda zangu dukani, akaniuliza Abdul, where are you going? Nikamwambia I'm going to the shop. Nikamwambia okay. Then you coming back, not to the shop, and then you going, you going, you never come back again. Nikamwambia I'm coming back now. Anambia okay. Nikaenda dukani, akarudi yuko tena kakaa pale pale kwenye gari. Nikaingia zangu ndani. Basi kuingia ndani sikujua yani yeye aliondoka muda gani pale kwenye gari kuingia ndani.
ndani,
Lakini Babu Sefu sikufichi, na mimi nikaingia zangu ndani. Kuingia zangu ndani mimi nikaanza kuangalia mambo yangu tena.
mambo ya kusaga.
Nikafunga mlango vizuri, mapazia yale nikafunga vizuri, yani kwamba mtu akija kugonga mpaka nikiondoa vitu vyangu hawezi kuniona.
Kuona
Kavuta sana unga pale ndani. Nikapitiwa Babu Sefu.
ukalala moja kwa moja.
Nikapitiwa kuja kushtuka na msikia ananigongea asubuhi kama hivi leo yani. Naja kushtuka na nigongea koko koko. Nikaamka. Kumfungulia hivi namuona yeye yuko tayari ukishajipanga. Anambia Abdul, let's go. Huyo anatoka zake nje tena. Mimi nikanawa uso chapu chapu, nikavaa viatu nikamfuata nje. Anambia Abdul, You got what I give to you? Kujiangalia vizuri, nimesahau kule ndani. Nimesahau ile nguo ya ndani, nimesahau na bunduki.
Na bunduki.
Ikabidi nirudi tena ndani. Nikaja nikaingia ndani ya gari, akatoka. Akanambia, "Abdul, why you don't prepare yourself? When you wake up early, you prepare yourself. There is no time every day I must try to wake up you." Nikamwambia, "Mr. Lee, I'm tired a lot, man." Anambia, "You tired a lot?" Yeah. Anambia, alafu kitu chengine Mr. Lee, we unao watu wa kukushtua ndani, mimi sina watu, niko kama mimi tu. Akacheka, anambia, "Abdul, you lose yourself. Any man is supposed to have a woman." Tunaenda ndani ya gari, anambia kila mwanaume lazima awe na mwanamke.
Na mwanamke.
Sasa wewe itakuwa mpaka lini uko kama hivi, Abdul? Two time I already told you.
Na nakwambia mara mbili nishakwambia yani.
Mara mbili nishakwambia.
Na ulikuwa unakosa bahati yani.
Naona Babu Sefu, mara mbili mimi nishakwambia wewe. Nikamwambia, "Mr. Lee, leave it, man." Akaniambia, "Okay Abdul." Basi tukaenda zetu mpaka Blue Down. Sasa vile alivyoniambia vile Babu Sefu, ujue kama ikiwa ni mtu wa kweli unaofikiria maisha, au sio? Lazima unapata kidogo kama mtu unaofikiria yani yale maisha kwamba yule ananiambia una concentrate na kitu gani anachokwambia yani. Basi ikawa kule kazini kule nimekaa nimetulia sana. Kumbe vile mimi kutulia yeye ananiona.
Mnavyowaza, mnavyofikiria yani.
Kumbe yeye ananiona yani. Nimekaa sana nimetulia mpaka pale kwenye zile mashine zile za kutia mafuta mimi nakuwa sizingatii kule. Sasa kamtuma mtu kule, bwana nitie Abdul. Mimi nikaitwa kule alipokuwa, nikaenda kule ndani. Anambia, "Abdul, today why you so quiet? What you thinking?" Nikamwambia, "The way you told me, Mr. Lee, I was thinking." Akaambia, "No, you mustn't thinking like that. You must prepare everything in the life. If you need it, you must prepare before. So you think today, of course, me morning I told you." Anaambia, unafikiria leo kutokana na mimi asubuhi nimekuambia. Akaambia, "Prepare yourself, Abdul. Even we prepare with the paradise. Jana,
Jehanamu.
jana, ahera."
Jana.
Anambia hata sisi tunajiprepare kila siku. Tuwe tunakwenda ahera tukiwa tuko safi. Sasa wewe nakwambia tu asubuhi kuhusu mwanamke kuoa, wewe saa hizi unafikiria nini? Fanya kazi zako tu. Kwani tokea huko wewe ulikuwa ufikiri? Tokea hapa uko hapa wewe, tokea huko mdogo uko hapa. Tokea una ndevu, sasa hivi ndevu zinakutoka. Lakini I'm sure you're going to be right, Abdul. Just go work. Mimi nikatoka zangu ndani kule, nikaenda zangu kukaa kwenye kimti changu kule. Naangalia kule petrol station. Nasema da, haya maisha ya South Africa, alafu upate utafute mwanamke hapa South Africa. Sababu Babu Sefu mimi nishamuona mshikaji wangu kapigwa kisu kimoja anaja na mwanamke, au sio? Kile kisu cha mkate kile. Yaani bahati nzuri kampiga mkono wa kulia, lakini angempiga kushoto alikuwa anamuua.
Mapenzi hayo.
Katoka na wanawake wawili, ana mmoja kikaladi mmoja kikosa. Kaja siku hiyo kaja na kikaladi kalala ndani, sisi tumelala sitting room. Yule mwanamke kaja asubuhi asubuhi kaingia mle ndani. Ingia mle ndani anakuta washafanya mambo yao, alafu wamechoka, wako hoi, wako uchi. Basi alirudi jikoni tu akachukua kile kisu cha mikate chenye misumeno. Naambia alienda kumdidimiza hichi.
Cha mgongo.
Mpaka huku ikawa kimetokea huko.
Upande wa pili.
Naambia sisi tulisikia yule babu Ali karuka na makelele. Kaniua! Tuenda kumwangalia hivi babu Ali kisu, yule mwanamke anapita huyo huyo anapita, yani anaturuka sisi pale sitting room, huyo anatoka enda zake.
Hana habari yani.
Tokea siku hiyo Babu Sefu, mimi yani mwanamke wa South Africa yoyote yule, yani awe hata mzuri vipi, nikikaa hivi nikimwangalia mimi mwenyewe nanywea. Yani nanywea. Unaambiwa dakika hiyo ukapiga simu, hey, hey, ambulance hii hapa imekuja, akachukuliwa. Alafu pale Tambo Square sio mbali na Emergency Hospital Josta. Sasa kachukuliwa pale akapelekwa Josta. Kama ingekuwa huku kwetu huku mpaka sijui utoke uende polisi sijui uchukue nini nini.
Step 3 si nini?
Sijui nini.
Mtu ushapotea.
Unasogea, unasogea. Unaambiwa kaingizwa Josta huko. Kakaa siku tatu.
Emergency.
Babu Ali mwenyewe kapona, katoka mbio kaenda Uingereza. Hela yake yote ya kufanya kazi kaichomoa kwa tajiri mbio Uingereza. Anatuambia Abduli, Abduli huyu atakuja kuniua tena huyu mwanamke akikosa huyu. Kwa sababu ndio staili za.
Staili zao.
Yaani atakuja tena atajifanya kama anakusudu usudu nini. Lakini sikesha kujua wewe mtu wa nini. Siku nyingine akutafutia sehemu nyingine akupiga tena.
Kumaliza kabisa. Ehe, twende sasa kwa Mr. D pale.
Babu Sefu nikaona da, hii nchi yenyewe ilivyo hivi, mwanamke wa nini huyu?
Unawaza
Mimi mwenyewe kwanza na mwanamke wangu nilokuwa naye wa unga. Sasa nitafute mwanamke mwingine wa nini hapa?
mwanamke unga kivipi yani?
Unga si ndo mke wangu, kila siku niko naye yeye unga.
Ah, nilijua labda mkeo nalo demu wako alikuwa yeye mvutaji unga.
Yaani unga ndo mmekuwa mke wangu na ndo kila kitu. Kila time mimi nina unga. Nikienda kulala navuta unga. Nikiamka unga. Sasa ndo nimemgeuza unga mwanamke wa Kihindi Babu Sefu. Sasa da. Nikasema hii kweli kazi ya maisha haya. Babu Sefu mimi karibia mara tatu nishawaza nirudi huku home. Lakini mimi bongo nimefunika, sina address ya mama, sina ya nani, sina ya ndugu. Nikarudi zangu pale kazini, nikawa nimekaa, nimetoka kwa Mr. Lee ndani, nikawa nimetulia pale nje. Mara yule Mansuri kule ananiita kule. Abdul, nikaenda kule take away. Namuuliza, what do you say Abdul? Asema no, just I call you, I see you, you thinking too much, that's why I call you to come in this side, man. We can sit and talk, we are two. Mbele Mansuri naye ananiangalia kule nilipo nimekaa kimya, ndio maana akaniita huko, ananiambia nimekuita huku tuje tu tuongee ongee.
Kimya.
Nikamwambia ah, okay Mansuri. Kaanza kupiga story pale sana Mansuri. Piga story sana ongea sana.
Mansuri.
Kapiga sana story. Ile siku ya juzi ile yule mwanamke akikosa alipokuja kupigwa na mumewe. Ndo tukawa tunapiga story ile tunaongea. Ananiambia Abdul, hata hawa ukiwaona hata umuone mwanamume pale anamuua mkewe, we waache. We waache.
Waache.
Yaani mimi pale nimeona kuingia vile kutoka na wako sehemu yetu ya biashara ya kazi. Lakini ukiwakuta sehemu nyingine yoyote ile wanaumizana, we
Wauane wenyewe.
yaani mwanamke pia usione mwanamke mnyonge wa South Africa, yani yeye pia aweza akamuua yule mwanaume. Watembea na visu mpaka kwenye maziwa Babu Sefu. Ndani ya maziwa wanaokapi wanawake wa South Africa.
Akichomoa tu wanawe.
Babu Sefu, kama sio ukapi ujue ana spray gani? Ile kikopo cha kupulizia kile. Kikitoa kwenye maziwa ujue kakuletea kwenye macho. Phew. Angalia sasa hapo atakavyofanya. Kaambia Mansuri, anambia Abdul, hata wewe ukiona hawa wanafanyana nini wewe waache hawa wanyama. So ndo kama ile lugha wanayotumia wabongo hiyo.
Sio watu.
Kwa wenyewe si wanajiita wanyama, ina maana watu weusi, lakini sasa wabongo nao wanaigeuza, wanakuambia hawa wanyama kutokana na tabia zao.
Wanyama. Tabia zao hana akili yani.
Sisi Babu Sefu twapigana, alafu baadaye sisi twachukuana twapelekana polisi, hospitali nini, au sio? Lakini wao wakipigana, yani mpaka mtu adondoke mmoja ndo mwingine anakaa kwa salama, kwa amani.
Ndio ugomvi kwa salama.
Naona Babu Sefu. Da. Basi kaongea sana na Mansuri pale. Mpaka time zikawa zimeenda. Niko pale pale nje, mara Mr. Lee anatoka ndani, anambia Abdul, let's go man, time is already on. Sasa Natoka pale naenda kwa Mr. Lee, naingia ndani kule, msaidia kumkusanyia vitu vya mafaili yake, natia kwenye mfuko nini.
Vitu vyake.
Na hicho kitu kakizoea, ndo maana nisipokwenda mimi ndani mule kumchomekea vitu vyake kwenye meza, lazima yeye anasahau.
Hawezi.
Nikaenda mle nikachomeka chomeka vitu vyake vyote kwenye mfuko mule. Sasa yeye anabaki kuangalia tu kwamba mimi nimesahau au vipi. Naambia let's go Abdul.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes. We are the best, the best, the best.